Hi good people, welcome to my sphere. This is Shazzy's Diary. Na hapa ndio tunaingianga na hakuna kutoka. So guys, let me start by appreciating those who have subscribed to my channel. Thank you, thank you so much, and thank you for you who is watching right now. So today's episode, guys, I have my friend here, and it's gonna get down, it's gonna get lit. It's a nice conversation with
Sahau jina.
Mambo.
Poa.
Tuambie jina yako na usalimie wasee wangu
Sawa. Hi guys. Naitwa Brian Chosen is my name. Msanii, director, rafiki ya Shazzy. Yeah, vile amesema, we're discussing about problem facing relationships.
na ako na YouTube channel yake before we go on.
Subscribe to my YouTube channel, Brian Chosen.
Yeah guys, aki anafanya cover poa, cover za Bahati, like they are very very awesome. Yeah, so tuanze. So what do you think like ina face problems za relationship za siku hizi?
The main thing, naweza sema communication. Tuanze hapo.
Ah.
Communication. Communication ina lead kutoelewana. Unaona?
Mm.
Me as a man, nimeenda zangu job.
Mhm.
Unaona? Inaanzianga hapo.
Mhm.
Nimechoka nini na nini. Naingia kwa nyumba, nimetulia.
Mhm.
We kaa dem, umekam. Nashinda nini mbaya na huyu jamaa? Leo haongei, habehave kama kitambo. Pia wewe unafanya nini? Unabonda. Hutaki kunini? Kuuliza kumeenda aje.
Lakini guys, eh? Lakini kwa nini usiniambie umechoka? Hiyo tu kusema umechoka like it's an issue.
Si issue, lakini sisi kama wanaume hatupendangi kusema vitu zetu sana, unaona? Hatupendangi kujitoa, kujimwaga.
Hapana.
Si kaa nyinyi, wewe unaweza tokea useme, "Hey babe, mimi nimechoka leo haki."
Hapana.
Mimi naweza kuja tu na nikae tu hivyo, unaona?
Hapana. Mbona
Sana sana mimi ni ngumu. I rarely talk.
Seriously, mbona usicommunicate? Uambie tu msee nimechoka na sitaki story mob leo. Like pia mimi na nyamaza tu like tuna na give your time, eh?
Ndio, lakini ni sawa tu, tuseme watu ni different. Mimi kwangu mimi naweza nyamaza kwanza.
Kwa hivyo unanyamazianga madem hivyo? Dem yako na ex.
Ita depend, tunanyamaziana on what thing.
Ah, si poa. But then guys, communication is very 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 important in a relationship. Mi ukininyamazia, aki nitakunyamazia forever. Mpaka ile siku yenye utaniongelesha, mi nitakunyamazia like for real.
Kitu moja mimi I'm good in keeping quiet.
Sasa mie siwezi kudate. Juu mi kwa nini unaninyamazia? Unajua ukinyamaza kuna vitu mingi unafikiria kwa roho and I want to know like, eh?
Kunaenda aje?
Mm-hmm.
Okay, itafika time, si ati nitanyamaza forever, eh? But kuna kale kanini, kanaitwa aje? Kuna ka period tu.
Ah, si poa.
Naweza amua leo usiku sitaongea. Asubuhi sasa ndio nianze kukuambia, enyewe jana nilinyamaza, kulikuwa hivi na hivi na hivi. Nimeongea, si ati.
Kwanza kitu ingine nimekumbuka, priority. Aki nyi wanaume sijui mnaekanga wasichana wapi? Kwa nini, wacha nikuulize, umenipata, umenikatia, nimeingia box yako. Alafu kuanzia, like after nishaingia tu box, msee ana go missing, msee ana go sijui wapi, msee ndo anakuwa busy, msee ndo anaenda sijui Canada, msee ndo anakuwa busy like hata simu kucall. Surely. Priority.
Watu ni tofauti. Acha nianze kusema hivyo.
Okay, like wewe umepigia demu yako leo asubuhi?
Tuseme hivyo.
Ama uko single?
Kama angekuwa ningempigia simu, tungekuwa tunaongea.
Oh.
Unaona?
Oh, uko single?
Kama angekuwa tungekuwa tunaongea. But mi naweza sema priority pia inamatter sana.
Mm-hmm.
Juu haina haja, najua si kama wanaume tuko na shida moja.
But you know, mm-hmm.
Tukipenda, tumependa.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm-hmm.
Tuseme saa mimi. Mimi nikikupenda nimekupenda. Ukiona nimeanza kubehave hivi na hivi na hivi, jiulize maswali.
Mm-hmm.
Kwa nini?
Mbona usiniambie? Mbona usiniambie hivi na behave hivi juu umeanza kukua hivi?
Ah, aha. Mbona nisikuambie?
Mbona usiniambie? Kwa sababu acha nikwambie, what was important last year, this year inaweza kuwa tofauti. Kama job yako ilikuwa maana sana last year, this year juu umenikatia, wacha nifike wacha like give me the priority kwa sababu umetaka umeni involve kwa your life.
Mhm.
But kama hutaki kuni involve, oh, job yako, like stick to your job, eh?
Unajua ndio hii jina priority ni kubwa, ni kubwa sana.
Kubwa sana sana.
Usiseme ati msee amekukatia ameenda au ameenda sijui wapi ameenda wapi. Kuna reason zake mbona amekukatia. Unajua mimi naweza kukatia juu tu nimekuona. Unaona? Nitakange tu nikitembea na Shazzy huku nje watu wanasema ah, yenyewe ako na mtu. Ah? Alafu sasa kuna ule mwingine mwenye niliona juu ya kitu fulani yenye wewe huna. Unaona? So hapo kuna wanaume type mbili. Kuna ule mmoja wewe utakuwa priority. Si mnasikianga mambo ya nyumba ndogo, sijui nyumba whatever whatever. Kuna huyo the first priority, the second priority. Unaona? So wewe jua huyu mwanaume kwanza before pia wewe ukubali.
But
Unajua pia madem pia nyinyi ndio mnatukoseanga. Wewe utakubali lakini bado hujanijua vizuri, lakini ushasema yenyewe nimekubali, wewe ni wangu nini na nini. Kumbe hata sikuwa nikae na wewe. Nilikupenda juu ya mwili yako.
it's coming tough, huh?
Unaona?
Hapana. But okay, what's the point unitafute na unitaki?
Okay.
Mbona nyi wanaume mko hivyo tu uumize tu roho ya mtu, like do you feel happy? Dem akiumia roho juu yako.
Atuseme I don't feel happy. Pia si ati si tunafurahia. Unaona? Si tunafurahia kuwaumiza.
But why? Mbona muumize?
Pia si tunaumia. Pia si tunaumia.
Mnaumiza kwa mnaumia pa style gani?
Eh.
Cause
Mwanaume ni ngumu akuelezee mbona anaumia. Na ni ngumu uone huyo mwanaume.
hapana, tueleze tu hapa tujue.
Unajua kitu moja na madem, nyinyi mnaonanga nyinyi ndio mmefanywa heartbreak, mmeheartbreakiwa.
Ah, sana vibaya sana.
Hamuonangi sisi boy child anaumia. Unaona?
Boy child anaumia juu ni takataka. Like si takataka like ya rubbish.
Mhm.
Ni anataka hii, anataka hii, anataka hii.
Mhm.
Na unajua kuna msee perfect. Wewe pata tu wako like uunde vizuri. Hiyo ni issue.
Si issue, si issue. But manze, sijui mbona mimi si kujisifu but nakuanga different na tuseme nikikuwa in a relationship ni ngumu uone nimeanza kutembea tembea huko nje.
Lakini mnaendanga relationship ikikaa one year unapata tu ashaenda.
Tunaendanga, hatukatai, hatukatai,
Ashaenda, ashaona mzuri kukuliko.
si hivyo.
Mbona hukumuona mbele? Like hamkuangi mme make decision ya kudate.
Mm. Okay, unajua mi kwanza before nikuwe na relationship na mtu, ndio mi nimekupenda, pia umenipenda. Unaona? Then hiyo gap iko hapo katikati, the next statement itaenda hapo, tunafanya nini? Mbona tuko hapa? Unaona? Kuna ule mta fall in love juu ya ile vibe mko nayo nini na nini, but hamuoni future. Unaona? Na mi ukaangalia maex wangu wote yenye si wote, si wengi, ukiwaangalia the reason ilifanya tuachane ni kitu kaa hiyo, ako tu hapa, unaona?
Girl child, eh?
Girl, mwache kuona tu, oneni huko mbele.
Girl child, mnasikia tu. Ah, girl child, girl child tunauteswa, tumeumia.
Hamteswi.
Hapana.
Hata mimi kitu fanya mimi
Unajua mimi siwezi kuja kukatia.
mhm.
Lakini wewe utanitafuta.
Mi nitakuja.
Alafu uniache.
Mhm.
Mbona uniache?
Ita depend. Bado tuko kwa priority.
Priority.
Eh?
Lakini pia wanaume pia wanakuanga na stress zao.
Mingi sana.
Mtu tu na stress yake huko ya job ananiletea kwa nyumba.
But
Ananinyamazia tu all of a sudden. Hataki kuniona, hataki.
tunaweza sema
Kwani nyinyi peke yenu ndio mko na attitudes?
si hivyo.
Mm.
Tuseme, unaona, mi naweza sema kitu inafanyanga mwanaume ana lose interest, unakuwa the second priority. Ni ile kuzoeana sana. Tuseme hivyo.
Girl child, eh?
Tuseme hivyo. Kuzoeana na mtu sana, sana sana mtu mko in a relationship. Si mtu hujaoa. Unajua umeoa, hiyo ni at least. Umeenda for days, mumejuana vizuri, nini na nini. Lakini saa hii, tuseme one year hapo, nini na nini. Mshazoeana. Unaona? Mshazoeana, we maybe hunijui vizuri, lakini mi nimekujua yangu yote. Kuna mahali utanikanyaga, mi nikasirike. Alafu kuna kuboeka. Hiyo sasa, hiyo ndio the main thing. Kuboeka.
Surely.
Wanaume huboeka haraka na dem. Not all.
Guys, no wonder I'm single, guy.
Wanaume huboeka. Si ati no wonder you are single.
Ah, no wonder I'm single. No, no, like hata I don't want to date.
Unajua,
Mm.
tuseme wengine wenye wanaekangwa the second priority.
Mbona unaboeka?
Ah?
Mbona unaboeka? Ushaiboeka na mamako na mmeishi na yeye miaka mingi.
Si mama yangu.
Bas. Si ndio huyu?
Kuna mama yangu na kuna huyu dem. Unaona? Kuna huyu msichana na kuna mama yangu.
But when you mkiwa kwa pamoja nyinyi one.
Hatukatai, lakini kuna reason tu unaweza boeka na mtu.
Unaboeka aje na mtu?
Mi
Ama ni juu si damu yako?
hatuwezi sema hivyo.
Kai aki what?
Achana na hiyo. Watu hapo nje nini priority mwenye tuongeza ongezeni kitu hapo. Acha niachie hapo. Hii story ni refu.
Eh,
Acha niachie hapo.
siachie hapo.
Hmm?
Tuendelee. Ni mchallenge.
Hatutaendelea.
Eh?
Unajua mimi sijui nikwambie aje.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe naweza ni understand. Sijui ni nani. Sijui. Sijui tu.
Lakini kwa nini?
Hmm? I'm that guy.
Hakuna msee hawezi kosa kuunderstand, eh?
Iko. Iko. Watu wengi hawanielewi.
Maturity matters a lot, eh? So, like, ukiwa tu umekomaa akili, you can be able to like cope with everyone, eh?
You can. But sasa mimi, acha nikwambie, mimi kuni understand ita take time. Na ukisha ni understand, hatutaikosana. Acha nikwambie tu kweli.
Okay. Mwenye amemcrush hapo, umesikia?
Understand me first.
Eh.